ZBC imetembelea maeneo ya mjini na vijijini kupata maoni ya wakaazi wa maeneo hayo, ambayo wamesema kabla ya mapinduzi wananchi wa visiwa vya Zanzibar walikosa fursa nyingi za kimaendeleo ikiwemo elimu, afya na umiliki wa ardhi, ambapo kwa sasa vitu hivyo vyote vinapatikana bila ya ubaguzi. Nao wazee walioyaona mapinduzi hayo wamesema maendeleo makubwa yameonekana hasa katika kuweka miundombinu bora na kuwataka wale walioyabeza mapinduzi hayo kuyajali na kuthamini jitihada zilizofikiwa.
Tumo maendeleo ni mazuri tangu 64 hadi leo 53. Nashukuru.
Kila pahali kwa maendeleo yapo. Miaka 53 tumepiga hatua sana kwa kweli, wala si maskhara. Wako watu hayaoni, lakini na hakika wanaona, hawataki tu kusema kwa kweli.
Nimewaona kwa kweli, tumetoka mbali, hali ilikuwa sio hivi. Unaona, sasa hivi binadamu wote tunajuana, tunaonana, tunashirikiana, ingawa kuna baadhi ya tofauti, lakini sio kama ndo imekuwa hasama.
Tangu mapinduzi mpaka hivi sasa hivi tunaona watoto wanakwenda skuli, hakuna kunyanyaswa mwanafunzi, wanasoma kama kawaida.
Kwanza tunashukuru barabara zote 90% zina lami.
Kwa upande wao vijana wamesema licha ya kutoyaona mapinduzi matukufu ya Zanzibar, lakini wamepata elimu juu ya mapinduzi hayo na kuahidi kuyaenzi na kutoa elimu kwa vijana wenzao katika kuyalinda mapinduzi ya Zanzibar.
Zamani ilikuwa mtu hamiliki nyumba mpaka wanafika kufa wazee wake nyumba haipati, anakaa kwa baba mdogo, kwa baba na tena nyumba ya udongo na makuti.
Vijana wanayaona maendeleo, lakini wanajitia pamba za masikio tu. Maendeleo yapo na wanayaona, tunasoma bure, matibabu bure, kila kitu kiko free.
Umeme, maji, magari kwa wingi, miji imebadilika.
Maadhimisho ya mapinduzi matukufu ya mwaka 1964 huadhimishwa kila tarehe 12 Januari. Nikiripoti Mwanajuma Said, ZBC.